Qalu, wakasema, fama naqulu ya Aba Zaid, nini tuseme ewe Abu Zaid? Kunia yake ni Abu Zaid, na ameoa sio muda mrefu, ameoa sio muda mrefu sasa, na hajapata mtoto. Kwa hiyo ni sunna, ni sunna, na ndani yake kuna baraka kama ambavyo tunavyoeleza haya sana. Mtu kujiita kunia maana yake ndani yake kuna nini? Kuna kheri nyingi sana na baraka. Kwa hiyo wewe jiite kunia. Sasa kwanza utekeleza mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata ikiwa watu watasema maana yake ajizeesha na kadha na hivi na hivi, la, simefahamu. Mwingine yeye kapachikwa itikadi potofu, amepewa fikra potofu kuhusiana na masalafi. Ukimwita wewe kwani mwanao wa mwanzo anaitwa nani? Sema mwanangu wa mwanzo anaitwa Suleiman mathalan. Ah, basi wewe utakuwa Muslim. Ah, sitaki mambo yenu ya kisalafi. Sitaki kabisa. Sasa yani hii ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mwenendo wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo huyu anaitwa Abu Zaid, ndio kwanza ameoa na anakunia kabla taji ingeondoka. Qala, akasema, qulu, semeni, barakallahu lakum wa baraka alaykum. Semeni barakallahu lakum wa baraka alaykum. Semeni hivyo, Allah atie baraka kwa ajili yenu na afanye nini? Na abariki juu yenu. Maana atie baraka kwa ajili yenu na abariki juu yenu. Katika riwaya nyingine zikaendelea, wajamaa bainakuma fi khairi, kwa maana atie baraka juu yenu. Lakini